Jackson Mwanda, ndiye diwani wa kata hii ya Mlowo. Naomba niwakaribishe sana wageni wote mliopo. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii na mimi nimshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea miradi mingi. Nadhani asubuhi tumeanza shule ya msingi Rutumbi, tumekuja sekondari ya Nambala na hapa tuko hapa kwenye barabara. Miradi yote ipo kwenye kata hii. Naomba nishukuru sana sana serikali kwa hilo. Mimi niombi tu kwa sababu hao wanaotengeneza barabara wako hapa, na mimi nilikuwa naombea wananchi wangu, wananchi wote wa Mlowo kama dadangu alivyozungumza, kwa sababu barabara inapita kwenye eneo hili, zile kazi zote ambazo hazihitaji utaalamu ningeomba wananchi washirikishwe. Na hata hivi pia walikuwa wanaendelea kuniuliza na kunipigia simu, diwani, hii kazi inaanza lini, muda gani, ambayo na sisi tutashirikishwa kama wananchi. Kwa hiyo niombe kupitia mkutano huu na mimi niendelee kuwaombea wananchi hao, tuendelee kusaidiana, wakandarasi watuone kazi zile zinazoweza kufanywa na wananchi basi wawakabidhi.
Kwa hiyo tunataraji barabara hii itafanywa katika viwango ambavyo ni stahiki. Lakini rai yangu kwa vijana wenzangu na kwa wenzangu wa kazi wa eneo hili hapa, huu mradi ni kwa ajili yetu sisi. Barabara itakapokuwa imekamilika inatuhusu sisi, haimuhusu mtu mwingine. Ninachopenda ni waombe wote tuwe walinzi, asitokee mtu anaiba vifaa kwa ajili ya barabara hii. Kuiba vifaa kunakwamisha pia mradi kuisha kwa wakati. Kwa hiyo naomba wote tukawe walinzi, tukawafanye kazi, tukishapata tufanye kazi kwa uaminifu wale watakaobahatika kuingia kwenye mradi na kufanya shughuli hii hapa, ili mradi huu pia usichelewe. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokuwa tunakuja kwa ajili ya ufunguzi wa barabara hii, niliwaomba pia hawa wakandarasi watusaidie kupunguza pia hata muda, hata ikiwezekana wafanye usiku na mchana, ili baadaye ya mwaka mmoja na miezi mingapi hiyo, basi angalau hata kufikia mwezi wa 10 wake wamemaliza. Kwa hiyo hilo ndio mimi nilikuwa nimeomba. Najua watafanya kwa kadri wanavyoweza ili kusudi angalau muda uweze kupunguzwa ule ambao ulipangwa kwa ajili ya shughuli hii hapa.
Naamini vijana wenzetu hamtatuangusha, mtaifanya kazi hii kwa wakati. Na kwa niaba yenu nitaomba kumtoa hofu mwenyekiti kwamba sisi vijana tuko vizuri, na hata shule ulizoziona pale mafundi wake wengi ni vijana. Kwa naamini vijana wenzangu hamtatuangusha.
Awali ya yote nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha bilioni 6 kujenga barabara hii ambaye kwa mkoa wa Songwe kwa sasa ndio barabara ndefu inayojengwa kwa kiwango cha lami. Mama Samia oye! Barabara hii inakwenda kwenye Kimondo ambayo ni sehemu muhimu ya utalii katika mkoa wetu. Barabara hii itatumika na wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo barabara hii itarahisisha na kufupisha safari za kutoka Kimondo, kutoka kijiji hiki kwenda makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu. Ombi langu wakandarasi, kama walivyozungumza wenzangu, tunaomba mradi huu kama alivyoshauri mwenyekiti ujengwe usiku na mchana, hasa sehemu za madaraja na makarabati. Sisi tusingependa kuona hayo mnayozungumza kwamba ndani ya mwaka mmoja mradi utakuwa umekwisha na usiishe. Usipoisha ndipo hapo sisi tutawaamini na wananchi hawatakiamini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kutekeleza kwenu kwa wakati ndio serikali itapongezwa na kutukuzwa, na sisi kama chama tutawapongeza kwa hilo. Naomba mkalizingatie sana, na mimi natoa agizo na tamko kwamba mmeahidi kwa vinywa vyenu, naomba mkatekeleze kama mlivyoahidi, ili sisi tuendelee kuaminika na kupewa ridhaa kwa miaka mingine inayokuja ya uchaguzi. CCM oye! Lakini la pili, Meja TANROADS, tumepita katika wilaya ya Mbozi pale Isansa pale bondeni, barabara ni mbaya sana. Tunajua bajeti yako ni ndogo, lakini chukua hata lori kafukie yale mashimo, kafukie tu, kama uweze kupitisha grade kafikie ili paweze kupitika. Nadhani wakati wa mvua hali itakuwa ni mbaya sana. Nakuomba sana hilo. Baada ya kusema hayo, mimi kamisa niwatakie kila laheri. Umradi tumekubali uende kuusimamia ili siku moja tupite kwenye lami kwenda Kimondo, Kimondo kwenda Mbwawa. CCM oye! Asante.